Watoto wangu mmoja ujue anajiita mamako, we mwenyewe umesaa mamangu amekataa umuite jina. Saa huyo mtoto sijui unatuimbia mtoto wa miezi 3 unamuita nani? Juu mamangu amesema hawezi zaliwa na mama mzee kaa huyu.
Hiyo ni damu yangu.
Umemuita nani?
Hiyo ni damu yangu.
Damu yako unamuitaje?
Na damu yangu.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. I want us to keep on liking these bangers. And of course, kama kawaida, niko hapa na wawakilisha. I am back in the Garden of Eden. And of course, I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm very well. How are you?
I'm fine, thank you. Uko salama?
Niko salama kabisa. How are you?
I'm fine. Nataka usalimie angels pale.
Hi guys.
Waeleze jina.
Naitwa Ng'ang'a.
Ng'ang'a.
I'm from Murang'a.
You're from Murang'a.
Yeah, but naishi tu hapa.
Okay. Wow, you have a very distinct sound.
Ni God tu, mambo ya God, mambo ya God si unajua tu. Yeah.
Unatuambia hello. Do you work in a radio?
No, not really.
Uh-huh.
Lakini maybe in future. Maybe nitapata hiyo gig. But for now na concentrate na mambo yangu tu kibinafsi.
Because wewe unafanya nini?
Niko na kaduka tu.
Oh, uko na kaduka.
Mi nafanya tu kwa duka.
Okay, because now your voice kwa media inaweza ikasonga sana.
Yeah. No, really?
Nasikia unaweza ukafanya voice over, unaweza ukakuwa presenter pale, unatuamsha asubuhi.
Yeah. Ile sauti ya amkeni, it's daybreak, huh?
Yes. Yes. Has anyone ever told you that?
Hapana. No one.
No one has told you you have a nice voice?
Labda bibi yangu.
Bibi yako.
Eh, labda bibi yangu.
Huyu ndo mke wako.
Eh, huyu ndo mke wangu.
Hi.
I'm fine.
Unaitwa nani?
Naitwa Belinda.
Nataka usalimie Angels.
Angel, I'm fine.
Okay. Umemwambia sauti yake ni iko sawa sana?
Bado.
Si anasema wewe ndio umemwambia tu.
Babe, kwa simu. Nikikupigia simu tunasema sauti yangu kwanga.
I'm sorry. I'm sorry. Hata nilikuwa na mawazo mingi, hata si hiyo kitu sikuwa nimeweka kwa akili.
Ushamwambia ako na sauti mzuri anaweza akaitumia somewhere.
Inapendeza kila mahali akienda anaheshimika. Yeah.
Kwa sababu you are sure you no one has ever told you, because I'm sure hata angels najua mta notice nyinyi, eh? Wata notice na watakwambia.
Okay.
And you see right now watu ni ku skills uko nazo ama whatever you have you use it.
Yeah, right.
Okay? Because like personally najua siongeangi kujihusu, lakini acha tu nikwambia it's a good example. When I go out there, angels they don't know me. Wengine hawezi wakanitambua wakiniona, but when they hear my voice ananiambia na wewe na hiyo sauti nimeisikia.
Okay. Kuna mahali nimeisikia.
Naona, that's why I'm telling you your voice is also very unique.
Okay, thank you. Thank you.
Yes, you should do something with it.
Maybe nitajaribu kutafuta.
Yes. So umesema tukuite Mr. Ng'ang'a.
Mimi naitwa Ng'ang'a.
Okay, karibuni sana. Mnasema wewe nyumbani ni Murang'a but you stay here.
Kwetu ni Murang'a. Yeah.
Okay. And this is your wife Belinda.
This is my wife.
Okay. How long have you guys been together?
2 years.
2 years. Hey, mambo iko aje?
Iko poa. Iko salama kabisa.
Okay.
Maisha inaendelea poa.
Maisha iko sawa.
Kabisa.
Okay. Sawa, mmefanikiwa watoto ama ni nyinyi tu wawili now that your relationship is fairly new?
Tuko na mtoto wa miezi 3.
Wow.
Na pia mimi niko na watoto wangu pia.
What do you mean uko na watoto wako?
Wakati mzee alinipenda, alinipenda na wale wangu wengine.
Oh, you have other kids from a previous relationship.
Yes.
Okay, wangapi?
Watatu.
Uko na watoto watatu ambao ulikuja nao.
Wenye niliolewa nao.
Okay. Na mko na mtoto pamoja.
Yeah. Tuko na mtoto wa miezi 3.
Oh, that's beautiful. Congratulations, guys.
Thank you.
How does it feel to be a new dad?
Well, it's kind of overwhelming, lakini mimi nashukuru tu kupata mtoto, unajua it's a blessing.
Uh-huh.
Na hujui mtoto atakuja na sahani gani.
Yes.
Maybe atakuwa royal or something else.
Okay.
Yani maybe atanitoa hapa kwa hii duka yangu. You never know.
Ukweli ni msichana ama ni kijana?
Peleke mbali. Msichana.
Okay. Uliniambia anaitwa Princess. Okay. So wewe ni mama na baba Princess.
Yeah.
Yes.
Okay. That's beautiful. Congratulations. Sasa of course saizi wewe uko na watoto wanne.
Niko na watoto 4.
How does it feel sasa kukuwa na watoto wanne? Hiyo ni familia kubwa.
Kabisa.
Okay. What happened in your previous relationship ndio ukatoka huko?
Huko kuna shida ilikuwa. Huko maisha nilikuwa naishi maisha ya shida. Ndio ilifanya nikatoka, nikaona nirudi kwa wazazi wangu, wakaniambia wanaona nateseka. Wako ready nirudi.
Na nikarudi kwa mama yangu na akanikaribisha na mikono miwili. Nikakaa naye miaka kadhaa, pia nikaona pia kuna mwenzangu mwingine nimepatana naye tunaweza anzisha maisha. Amenipenda, nimempenda.
Okay. Na amekupenda na watoto wako.
Yeah. Na watoto wangu kabisa.
So mnakaa kama familia, wewe, watoto wako wote na yeye.
Kama familia na yeye. Yeah.
Na unasema it's very overwhelming that now that you have a newborn.
Lakini unajua tunasemanga ukipenda kamba, penda, sorry, ukipenda ng'ombe, penda mpaka kamba.
Okay.
Siwezi mpenda na nikose kupenda mzigo ama watoto wenye amekuja na wao, unaona? So sisi tuko sawa na sioni kama kuna shida yote. Hata your angels can tell you. Nimesikia ukiwaita angels.
Yes.
Yeah.
So wanaweza kuambia ukipenda ng'ombe penda mpaka kamba. There is no issue with that.
Ama ndama yake.
Penda mpaka ndama, kila kitu yake. Yeah.
Now let me ask you, is this your first relationship?
Not really. Nilikuanga hapo before, nilikuanga na tusichana. But unajua mambo ya tusichana tu ni kukula tu. And then again nilikuanga shule.
Okay.
So hiyo mambo ya wasichana mimi nilionanga siezani. Acha nitafute.
How old are you?
I'm 32.
You are 32.
Yeah, I'm 32.
Okay. This is your first serious relationship.
Yeah, this is actually my first serious relationship.
The princess wenyu ndo mtoto wako wa kwanza.
Yeah, that's right.
Okay.
Yeah.
Na we mama uko na miaka ngapi sasa?
I'm 38.
You are 38.
Yeah.
Okay. So hapo hivyo kuko na a bit of a difference. Haoni kama kuko na
Mi kwangu, mi mapenzi mi nasemanga haijui age limit.
Okay.
Haiwezi sema ati juu ya age, ati utakosa kupenda mtu juu ya age. No. Hata kama ni mzee wako ama amekushinda na miaka. You just flow with the love. Hakuna kitu kingine unaangalia kama mnapendana na mnaishi vizuri hamvurugani. See, you just stay.
Okay.
Yeah.
So nyinyi mnapendana na ndio maana umeamua unachukua ng'ombe na ndama.
Yeah.
Yeah, that means bibi na watoto.
Bibi na watoto.
Si ni kweli?
Ukweli.
Okay. Hiyo ni msemo tu, si we si ng'ombe, si ndio?
Naelewa.
Okay. I didn't mean ati sasa ikuwe offensive, si ni kweli?
Naelewa.
Yes.
Yeah.
And you are happy in this relationship.
Yes.
Okay. That's very beautiful. I'm very happy for you guys. Now, niko na another beautiful lady hapa. Sasa nataka usalimie Angels.
Poa. Angels, mambo.
Waeleze jina.
Mi naitwa Njeri.
Unaitwa Njeri.
Na Ng'ang'a ni brother yangu.
Oh, Ng'ang'a is your brother.
Ya, na nimekuja nijue juu nimemwona na huyu, mimi sijaelewa huyu ni nani, nataka nielezee juu vile tunasikianga kwetu, tunasikianga ako na mtu na tulisamuona akiwa naye pahali, hatuku understand vizuri yeye ni nani. Juu mama yetu anapiga kelele sana, Ng'ang'a huyu ni nani? Tusikie kama vile tunasikianga ni hivyo.
Huyu nishawaambia mpaka home mnapiganga simu. Nawaambia niko na bibi. Na mnaongea naye na simu, ndo huyu Belinda.
Ng'ang'a, umefika hapa kusema ukweli. Uliacha msichana mpoa mwenye ulikuwa naye ukitoka shule. Ukatarajia sasa maisha yako umefikisha hapa kusema ukweli.
Ngoja, mambo na msichana hiyo ni side nyingine. Sasa hii tunaongea mambo na family.
Yenyewe ndio mume.
Mimi niko na bibi.
Wewe madam, sijui mama, wewe unaitwa?
Mimi naitwa Belinda.
Belinda ni nani kwa huyu sasa? Huyu ni brother yangu. Huyu ni nani kwako?
Huyu ni mzee wangu. Huyu ni bwanangu na nilimpenda na roho moja na akanipenda.
Ng'ang'a, umefika hapa. Umefika hapa na ndio hata husaidia hata mamako. Mamako amekufia usago na njaa, ukirandaranda huku tu na wamama wase. Umefikia sasa maisha hapa.
Shamba. Mko na shamba kwenyu, si ndio? Si mlisema nisiwahi kuja kwenyu juu niko na bibi mzee. Eh? Bibi mzee ati nisimlete home. Eh? Mnasema simsaidii. Okay, ni sawa siwasaidii, lakini hiyo shamba yenu simlime hiyo kahawa. Hiyo
Waza ati wali nani alikwambia usiende home?
Madhi alinipigia simu, nikamwambia mimi niko na bibi.
Yeah.
Bibi yangu ni mzee amenishinda kiumri. You see?
Yes.
Akaniambia kwa hivyo ndo umeamua. You usiwahi jaribu kukanyanga huko. Na mimi juu napenda mke wangu. Mimi si ati nitamwacha. Mimi I choose my wife for family. Na si siri.
So they told you not to take her home na usiende huko.
Walisema nisiwahi enda home.
Si Wanjiku, sikiza, huyu alikujanga, pate ingine ilikuwa home.
Okay.
Na akakuja na huyu. Sisi alisema ako na bibi, yani bibi, lakini tukachukulia ni ile jokes juu Ng'ang'a anakuwaga na jokes sana. Saa siku ingine akapigia mam simu, akaanza kusema yeye ako na bibi na ule tuliona kwa ile sherehe, huyo ndio bibi yake.
So ashaimleta home.
Asa mlete huko, asa kuja na yeye, akaonyesha mamu.
Okay.
Mamu akanipigia simu juu mimi nakaa huku tu Nairobi.
Okay.
Yeye mamu ako Usago.
Ushago ni Murang'a. Okay.
Kwetu ni Murang'a. Saa sikuelewa Ati ilikuwa kitu serious. Hiyo Ng'ang'a venye alikuja usago akasema huyu ndio bibi yake. Sasa nataka nielezee vizuri. Maisha imemfikisha hapa.
Ah, hamkuelewa ni serious.
Mamake Wanjiku, mama yetu sasa, na huyu ni brother, ni bro. Sasa mama yetu anakufia usago juu ya njaa. Huyu ana mwanamke mwenye amechukuana na yeye. Ng'ang'a, maisha imekufikisha hapa.
Madhi anakufia njaa. Unamsaidianga?
Mimi namsaidianga, lakini kuna namsaidia na kenye napata, kenye na hasu.
Unamsaidianga na ngoja, unamsaidianga na nini? Umekuwa na wanaume, ngoja, umekuwa na wanaume wangapi?
Wengi, wanaume wengi wachana, hao ni wangu.
Umekuwa na wanaume wangapi? Hii ni ndoa yako ya ngapi? No, ni ndoa yako ya ngapi sasa?
Na ndio
Sasa hii ni ndoa yako ya ngapi? Ya tatu, ya tatu.
ni ya tatu. Ni ya tatu.
Na sasa wewe unakuja kuni advice niachane na bibi yangu ati juu hii ndo ya kwanza na ni mzee kunishinda niachane na yeye.
Na
Umekuwa kwa ndoa tatu.
sikiza Wanjiku,
Mbona kwanza wewe kwanza usitulie na kwako?
mimi nilikuwa na ndoa tatu Wanjiku, nikitafutia watoto wangu. Ye mwenyewe anachukua mwanamke mzee atafutie watoto wa wenyewe.
Kwa hivyo kurandaranda kwa wanaume ndio kutafutia watoto.
Hata nilisikia walisaa. Mamangu alisema asimuite jina yake. Unasikia Ng'ang'a? Alisema ukirogota watoto na huko si hatuwajui. Wewe hata kama ni mtoto unasaa na huko, ukisaa na huyu mama mwenye mamu aliona, utafute usini mama.
Naona ona usimuite mama, usimuite mama.
Huyu na mama yangu, wacha nikwambie
Ngoko iko kimanga hii,
Kwani mimi ni mama yako?
Ng'ang'a.
tamuite, hebu muite mama tu.
Huyu na mama yangu ni the same.
Usimuite mama.
Mimi si mama yako.
Wewe ni mama mzee.
Unaona kai ni rika ya madhe?
Hata
Ona,
Kwanza wewe unafaa ukae kwa ndoa yako, hufai kuingilia ndoa yangu.
huwezi kuwa mamangu but wewe ni mama mzee.
Unaingilia ndoa yangu aje?
Mbona hukubali wewe ni mama mzee?
Huyu ndiye alinipenda, hata si mama yake ama hata sio wewe.
Nakwambia je, Ng'ang'a, nakwambia je, umegonga mawe.
Usijaribu kumuita mama. Juu huyu ni bibi yangu na nampenda na hakuna kitu mnaweza fanya.
Mtoto mwenye mnasema ati mama alisema mwenye tumezaa atamuita jina, ndio maana tulimuita wenyewe jina yenye sisi wenyewe tunajua.
Si mlisema tusiwahi kuja home na tukapata mtoto.
Yeah. Mtoto angekaa bila jina,
Hata usiwahi kanyaga.
So mtoto angekaa hana jina.
ingekuwa lazima hata tumuite shosho yake.
Wewe usiwahi letwa kwetu, usiwahi kanyagisha mguu zako kwetu.
Na hiyo nishaitikia ni sawa.
Hata nisipoenda, kwani huko
Tulisema hivyo. Na wacha nikwambie Ng'ang'a, kenye unatafuta laana ya mkoro utaipata.
Siku hizi hakunanga laana my
hakuna cha
Utaipata nakwambia.
dear. Hakuna laana.
laana, hakuna cha laana.
Hakuna kitu tumekosea madhe.
Mimi nilipendwa na mzee wangu.
Mapenzi
Sasa hiyo inawauma aje na mama yenyu?
Wewe bwana, au kama ulitoka kwako, ulijidanganya umepata mzee hapa.
Ha?
Si ulikuwa na mwanamume?
Wewe umesahau umeacha ndoa yako.
Kwani baba nakuulizaje?
Wewe sasa uko wapi?
Mimi niko kwangu nyumba ya rent. Wewe mwenyewe unarentiwa na huyu, unatarajia akulelee watoto wenye umekuja nao, watoto wangapi?
Sasa ndoa ya renti hiyo sio maisha. Uko na mwanaume we kweli? Alinipenda.
Kwani baba ya hawa watoto, hawa baba watoto wengine kwani wako wapi?
Venye mimi nilimpenda ndio maana alinipenda nao watoto. Unasikia?
Kwani wako wapi?
Baba ya watoto wako wengine ako kwa picture ama yuko kwa maisha yako?
Ah, yuko kwa maisha yangu.
Okay. Ni
Yeah.
Sawa, maisha yako iko hapa.
wewe tu na watoto wako.
Iko hapa juu nilipendwa.
Umejidanganya. Umejidanganya mama.
Nilipendwa, hakuna kujidanganya.
So niulize swali.
Huyu alinipenda. Na hakuna mahali mnatupeleka.
Okay.
Unaona, hata kama niko nyumbani mnasema tutawahi kanyaga. Hatukanyagi. Maisha itaendelea tu
hatuna haja.
Huko Ng'ang'a hamutawahi
mahali popote penye tuko.
Hatuna haja.
kuja.
Hatuna haja. Hata sina haja na shamba.
Yes.
Mama una shamba, achana nayo.
Acha
Shamba
Hata saa hii
niulize.
tunaweza nunua, shamba tunaweza pata pesa hata tununue shamba.
usiuzie madhe. Wacha nikwambie Ng'ang'a.
Ngoja niulize swali, Njeri, si ndio? Unaitwa Njeri. Huyu ni brother yako mdogo, si ni kweli?
Ni brother yangu mdogo.
Wewe nasikia umekuwa kwa ndoa kadhaa. Wewe uko na watoto wako?
Mimi niko na watoto wangu.
Muulize ako na watoto
Wangapi?
Niko na watoto wawili.
7 na wote ni wa bwana different. Na kuja hapa kuni advice.
Haya, ni mmoja nilizaa nikiwa shule.
Okay.
Hiyo ni by mistake kikwetu. Hata wewe thiki ukishika mimba unajua hiyo ni by mistake. Wa pili ni ile sasa nimejichosa sasa na huyo mwanaume unasikia nikasaa.
Mimba ikujangi by mistake.
Unajua sasa mwanaume ukikuja kwake lazima urudishe shukrani. Si nikarudisha shukrani yake katoto kengine.
Okay.
Sasa mimi mwenyewe ndoa Yesu imenishinda, yenyewe imenishinda. Nimejikalisa. Kwa hivyo mimi nimejitabu, mimi sikai wewe mama na ujue hivyo.
Na kama imekushinda, mbona uingilie yangu? Si yako imekushinda?
Naingilia juu ni mtoto wetu unaharibia life.
Mi si mtoto.
Ona venye umekonda
Mi
Kuharibia life.
kama usi.
si mtoto.
Ona vile umekonda kama usi.
Kama aliona mimi nimempita, mbona kunioa? Alinioa ya upendo, tumependana.
Ngoja kidogo. Ati
Amekonda kama usi huyu saa hii.
hakukuwa hivyo.
Ya hakukuwa hivi. Alikuwa mtu strong hata akikuja home mpaka watu wanamuogopa. Kiatu wenyewe Ng'ang'a saa hii hata kujibaia ni shida.
Nakonda, nakonda nikitafutia familia yangu.
Juu pesa yake yote unapeleka kwa watoto wa wenyewe
Hiyo ni hali ya familia, natafutia
Natafutia familia yangu.
watatu.
familia.
Wacha nikwambie mama. Waletea Musa utapatana na ya Haron.
Wewe rudi kwa ndoa yako, wacha kuingilia
Nakwambia hivyo.
Hiyo ni gani?
ndoa yangu.
Waletea Musa utapatana na ya Haron.
Nasikia ni kushinda
Haitakuwa.
Yeah, hiyo iko kwa Biblia. Ngoja, hiyo iko kwa Biblia.
Hiyo iko kwa Waswahili.
Okay. Ina maana gani?
Hiyo ukiletea Musa ukipatana na ya Haron.
Haron.
Yeah. Sasa ukae ukijua hivyo.
Okay.
Ukikuja na kifua yako utapata
unasikia ile
Haiwezi ikafanyika.
kingine.
Hata haitawahi kuwa.
Because let me ask something. Mko na mtoto saizi ako na miezi 3, si ndio?
tuko na mtoto ako na miezi 3.
Yeah.
We understand wakati mama amejifungua Na ako na mtoto mchanga, familia huwa inakuja, si ni kweli?
Huwa nakuja.
Inakuja kutembea, wanakuja kukujulia hali, wanakuja kujua mtoto ako aje, mtoto anakaa aje, ni msichana ni kijana.
Nani
Sasa huyu princess wenyu ambaye mko naye saa hizi, familia yako ilikuja kumwona ama wamesikia tu fununu na ndio maana wametuma huyu dada yako hapa?
Ndio tumekuja.
Family walipigiwa simu wakaambiwa tushapata mtoto.
Okay.
Hivyo wamesikia tushapata mtoto na walikuwa wamesema hawataki wife. Mimi nikamwambia kama mtakuja ni sawa. Kama anko wake watakuja kuona mtoto ni sawa.
Okay.
Mkikosa ni sawa tu bado. Juu pia kuna maorphans. Maorphans, kwani maorphans hukuja kutembelewa na nani? Wakijifungua ama wakipata family.
Haya, Wanjiku, wacha nikuulize.
Hawana family, si ndio? But then again, huyu mama, huyu ni sister yangu, nakupatia heshima sana.
Mumama, umefikisha hapa kwa mumama.
Lakini huwezi kuja kuni advice.
Mumama ni huyu uko naye, sawa? Ndogo, mumama ni huyu naye.
Ona hiyo lugha yako unatumianga au wazee unakuanga nao au wachang'aa au wazee wangapi?
Mumama ni huyu naye.
Watatu. Uko na watoto wangapi?
Ndio mimi niko na wasee watatu wanalisa na watafuta walise hao watoto wako.
Saba. Saba.
Ona.
Na huyo watoto wangu na watoto wangu mmoja ujue anajiita mamako. We mwenyewe umesaa mamangu amekataa umuite jina. Saa huyo mtoto sijui unatuibia mtoto wa miezi 3 unamuita nani? Juu mamangu amesema hawezi zaliwa na mama mzee kaa huyu.
Hiyo ni damu yangu.
Umemuita nani?
Hiyo ni damu yangu.
Damu yako unamuitaje?
Na damu yangu naweza ita jina yenye nataka.
Sasa damu mi kikwetu Wanjiku, acha nikwambie, ukisaa
Anaitwa Princess.
Yes.
unatangulia mamako.
Yes.
Sasa Ng'ang'a anafaa atangulie mamake. Na kama mamako amekataa, sio uwezi nini?
Hawezi.
Sasa huyo ametuibia mtoto wake, si hatumjui na hatujui huyu mama.
Watu
Hatumjui.
Alikataa kwa nini?
Acha nikuso. Juu wewe ni mama
Ng'ang'a.
Si ni mjukuu wake?
mzee. Wewe ni mama mzee.
Mbona hata kama ni mama mzee ni mjukuu wake.
Wajukuu nao na ndio hao unasikia wangu.
Damu yenu yenyewe.
Mi mwenyewe wacha nikwambie, kama hiyo ni damu ya kurogota, wewe ndio unajua kwenye umerogota. Na hata I think umekuja kufunika huyu.
Afadhali wewe mwenye uko nao wewe huwezi sema ni damu yako
Ona ndako gukura ikofi we.
Juu huyu naye amekuwa mjinga.
Hiyo ni damu ya hapo kwenu.
Umemsikia mandawa, amekuwa mjinga. Ng'ang'a,
Hakuna dawa mapenzi.
Hata wakati nimependwa tu upendo ndio inawauma zaidi.
utajua hujui.
Mnaona mpaka ni madawa. Madawa naingilia wapi?
Na wacha nikwambie.
Eh? Na
Wacha
Acha niulize.
itaendelea kupendwa huko na maisha yetu itaendelea, lakini wewe uko na ndoa yako, urudi kwa ndoa yako.
nikwambie mama. Wacha nikwambie.
Singilia ndoa yangu, singilia ndoa ya brother yako.
Sana anarudi kwa doa gani?
Mi
Yeah.
Ako na doa saba, atarudi kwa gani?
mwenyewe niko na ndoa yako.
Sasa jua ni gani atarudi, yeye mwenyewe ndiye atajua ni gani atarudi.
Umedanganywa na huyu niko na ndoa yangu. Hajakwambia mimi ni jaribu ndoa ngapi? Ifo amekwambia simenisinda.
Ni gani inafaa kwa hizo ndoa zote, unafaa urudi ndoa moja.
Manake sitaki kuharibia watoto wa wenyewe. Sitaki kuharibia watoto wa wenyewe nini life fenye unaharibia huyu wetu.
Utulie huko.
Na wacha nikwambie kwetu hata na madawa mama hufiki, utakuja.
Na si
Ngoja niulize swali
Ufike yeye mwenyewe.
Ufiki kwetu hata na madawa.
Ng'ang'a. Now that your mother amekataa mtoto wako princess, umemuita after her ama hamjampatia jina ya kwenyu?
anaitwa Princess Kariuki.
Princess Kariuki.
Hivyo tu. Princess Kariuki Ng'ang'a.
Okay.
Majina yangu ngapi?
Mtu ni wa majina matatu.
Mbili.
Princess Kariuki Ng'ang'a.
Kariuki Ng'ang'a. Hujaisikia mtoto akiitwa majina ya mwanaume, lakini ni princess. Yeye ni princess wangu.
Aha.
Jua madhe ashakataa nimuite.
Okay. So haujamupatia jina ya mama yako?
Obviously mimi najuanga kwetu kuna sijampatia jina mama.
Okay.
Madhe alikataa.
Yes.
Na siwezi mpatia jina ya madhe. Kikwetu ukizaa mtoto ama ukipata mtoto, madhe yako ama mtu mwenye unafuata aseme hataki kunemiwa huyo mtoto. Huyo mtoto hupatanga kona maissues.
Yeah.
Akigrow kona maissues. Na God forbid anaweza kufa pia bado.
Okay.
Hiyo ni kikwetu, kimila yetu.
Yes. Kikuyu.
Yeah.
Okay.
So mimi nimepata bibi, tumepata mtoto, nimuite jina ya madhe na madhe amesema nisimuite, so mtoto akufe.
Usijaribu.
Atakaje bila jina?
Bibi mwenyewe Wanjiku.
Mpaka sisi tukafikiria jina tunaweza ita mtoto aishi a survive.
Wacha nikwambie mama, huyu amekudanganya.
Jina hata ya mama yenu huwezi peleka mtoto mbinguni ya shosho yake, si lazima.
Huyu atakupeleka kwa simu ya uongo ukidhani kwetu hatuoangi makabila. Sisi kama sisi ni Wakikuyu, sisi kwetu ni Murang'a.
Shimo gani?
Sasa nyanya yetu alisemanga hakuna mkabila atakuja huko. Kwa hivyo ujue ni ukule kenye unakula uondoke.
Hata mimi sitaenda
Ngoja kwanza.
Na wewe utakuliwa ukuliwa paka viatu siise.
huko, hata huko kwenye niko, maisha itaendelea, itaisha.
Sile umebakisha kwa miguu.
Tulia.
Laana yenyewe haiwezi nipata.
Wewe ni mkabila gani? Wewe ni mkabila gani?
Mimi ni Mluya.
Wewe ni Mluya.
Yeah.
Unasema kwenyu hamuoangi kabila.
Hatuwangi kabila. Kwetu ni kama ni Kikuyu ni Kikuyu. Hiyo ingine ni urafiki na munini na mpendanie na huko isie hapo. Kwa hivyo
Wale wanaume wote wenye
So
huyu anakudanganya mama, wacha nikusu.
uliolewa nao watatu ilikuwa kabila moja. Wale uliolewa nao watatu mkaachana, ilikuwa kabila moja ama?
Mtajie si ule mzee wako wa mwisho alikuwa wapi?
Hebu Kariuki, kama wewe unajua mi sija huyo alikuwa tu Mkikuyu wa Kirinyaga hata.
Ule mzee wako wa mwisho alikuwa wapi? Si mlipatanga mtoto?
Wewe unasema
Huyo mzee
Kama hujui baba watoto wangu, niambie nikwambie Kariuki.
umejikalisha watoto wako.
Kwani wewe ndio unajuaga wenye nasaa nao? Ama nikusikia wewe unasikia hapo.
Sasa ngoja niulize swali. Sasa nyanya yenu ndiye alisema msioe makabila, si ni kweli?
Nyanya yetu ndiye alisema tusiwahi oa makabila. Kwa hivyo huyu anajidanganya ati ameore.
Na huyo ashakufa.
Kuku laana bado
Ashakufa atasema nini na ashakufa?
Hakuna cha laana.
iko, laana bado iko.
Wewe mtu
Nyanga.
Siku hizi hakuna laana.
alienda na zake, wenye walibaki tuishi.
Laana nyanga iko.
Unaachia nani laana sahi?
Laana gani?
Bado iko. Hiyo hiyo kwetu huwezi kanyaga. Kama unakudanganya ati umeoleka.
Unajua ingekuwa huyu anipendi,
Ona hiyo tulishamaliza.
Na ndio nakwambia kama wewe una
ingekuwa huyu anipendi, huyu mzee anipendi, ndio ingekuwa shida. Lakini kama ananipenda hata nisipokanyaga kwa hiyo boma, kwenye niko nitaendelea kuishi tu.
Mwambie.
kwa boma yenyewe kwetu hutawahi kanyaga.
Jua nikikanyaga kwa boma, kwani nini itafanyika?
Hiyo amekudanganya.
Hata kwenye niko niko sawa. Niko sawa.
Ukae ukijua, ukae ukijua ni urafiki.
Eh. Hata mtoto mwenye mnalalamikia huyo, bila hata kwa hiyo boma, hata kwenye tuko naye penye yako ataishi.
Hiyo ni urafiki. Hiyo ni urafiki. Yenye tunaonaga hapa Kanairo.
Acha nikwambie.
Na itaisha.
Sasa wewe
Sawa?
Acha
shughulika na ndoa yako.
Itaisha.
nikwambie Jerry.
Hata saa hii nitaenda nipigie mokoro utasikia vyenye kitakuramba wewe.
Hakuna cha kitaniramba.
We fanya hivi, si uko na baba
Mshano.
Kama nimetumwa na huyu.
watoto? Huyu ni baba mzee wa Wanjiku.
Unaona?
Huyu ako na baba watoto wangapi?
So you don't believe she is 38? Unadhani ako older than 38?
Huyu mwenyewe ako 32.
Yes.
Kwa hivyo 38 na 32 nani anapostea mwingine maisha?
But 38 si that old. Si ni sawa tu.
Ni kupendana, hiyo ni upendo.
Huyu ni baba mzee huyu.
Sio ati ni
Kikwetu huyu nakwambia alikuwa na kasana kadogo na ako ndio tulikuwa tunaweka
So mnipangie life.
sasa kasichana kadogo
hope hapo.
Mnanitafutia bibi.
Hata mama yetu anapenda ako kasana mpaka saa hii, mpaka for now.
kanajua maana ya ndoa ni nini.
Sasa huyu kwenye alienda akarogota huyu si hatujui.
Kale kadogo kanajua maana ya ndoa.
Na nakwambiaje wewe unapotezea huyu kijana life.
Akajua maana ya ndoa. Unajua hata yeye ingekuwa unafungua mdomo kwa umejua uko na kwako umetulia, lakini kama umejua wewe bado uko hivi hauna mahali, unafaa kunyamaza, unafaa kuheshimu ndoa ya
Si anasaidiango na madhe. Ashinde hapa akuwa
Hii
brother yako.
anaongea.
wacha nakwambiaje? Hebu uliza brother yangu. Mimi mwenyewe niliambia kuliko niende nikarandarande nikaharibie watoto wa wenyewe maisha,
Kama brother wako mwenyewe hata anakuchukia, muulize nini na unaharibu ndoa yake.
Ngoja.
kuliko niende nikarandarande na huko, muulize broti ya Kayole ni ya nani? Muulize.
Hiyo maneno ya ploti
Na tuangalie mambo na plot zenyu.
Hiyo nilipeo, hiyo nilipeo.
hiyo ituhusu
Juma
Ulipewa
na ploti ya
nake
Si mlisema si
na nani?
sitaki kwenda kurandaranda.
zetu.
hata shamba ituhusu.
Ngoja. Ulipatiwa na nani plot?
Nilipatiwa na baba yetu.
Okay.
Sasa kaa unadhani ati mimi ati kuna pahali naenda kuoleka, hiyo jidanganye, sawa?
Hiyo itumizi. Wewe ndio bado utaendelea kuumia na wale watoto wako uko nao wenye hawana mtu mwenye baba.
Hiyo umejidanganya, sawa? Hiyo weka kando.
Wacha mimi hata kama niko na wangu wa kando lakini wamependwa na huyu baba. So unasikia? Sasa wewe mwenye una kwako ndo utazidi kujikalisha na watoto wako ukiteseka nao venye.
Na kwani wewe mama mwanamke wewe nikuulize, kwani wewe kwenyu huna pahali unaweza?
Umesikia? Mbona unaisikia uchungu wakati brother yako amenioa?
Ndio nakuulizaje?
Ulikuwa unataka eh?
Kuoa gani sasa hiyo? Kuoa gani?
Ulikuwa unataka uolewe na ndoa tatu.
Kwani wewe nikuulizaje? Nikuulize swali moja. Kwani kwenyu hamnaga makao?
Hebu chagua hata ndoa moja ukae ukatulia.
Unaweza ishi utulie, ukikuja kuharibia mtoto wetu hapa life.
Acha niulize swali, very important question.
Eh?
Wewe umekuwa kwa ndoa tatu zimekataa na ngoja na umekubali, si ni kweli?
Wacha mimi ni ya pili.
Eh?
Unasema uko na watoto wawili. Ndugu yako anatuambia uko na watoto saba. Which one is which?
Uko na watoto saba wenye wanaishi na hapa Nairobi.
Watoto saba. Watoto saba gani?
Wewe wengine wako home.
Watoto saba wa gani?
Ulikuwa na baba wangapi?
Mimi haya.
Before kuja Nairobi, before uachie hiyo plot, ulikuwa na watoto wangapi home? Ulikuwa na watoto tano.
Mimi nilikuwa na watoto wawili.
Ulikuwa na watoto tano, si ndio home?
Huyu ananiharibia. Unajua nilipataka unaona huyu mwanaume wa mwisho alikuwa tajiri.
Sema tu ukweli, tunaongea tu ukweli. Simekuja kusema ukweli.
Huyu alikuwa tajiri, alikuwa tu mguka fulani.
Baba wa mwisho alikuwa tajiri. Okay.
Huyu ndiye alikuja kuharibu, niko na watoto wasa, ndio nikanyangwe nje.
Okay.
Yeye anaongelea kitu yenye
Sasa kalio
So wewe ulikuwa umeolewa na mguka.
anajua. Si ni kitu anatoa tu kwa mdomo yake. Sasa anaongelea kitu ya watoto wenye ameshawaiona.
mimi nilikuwa nimeolewa na guka juu ako na pesa. Mimi haja yangu ni mimi siangalii upendo kama hii.
Si umeshaona watoto wenye unaongelea, huwezi ongelea kitu hujawahi ona.
Kwa hivyo
Eh.
Ulikuwa umeolewa na Muguka.
Yeye ameitoa tu kwa mdomo tu.
Difference iko wapi mimi nikioa bibi mwenye amenipita na miaka hata miaka 10 haijapita.
na ndio ngoja nikwambie Wanjiku, kwetu
Miaka 10 wewe
Inakuumia nini?
kama ni mwanamke akuwe miaka yake iko kidogo kuliko mzee, hiyo hinaga.
umeolewa na
Hata kama huyu mwanamke angekuwa na miaka kidogo na huyu ako na miaka mingi, hiyo hina shida. Lakini mama mzee ako na miaka kidogo, huyu ndiye alikuja kunichomea huyu brother yangu akisema niko na watoto wa saba.
Mbona ikuumize? Inakuumiza wewe kwa nini? Wewe unafaa unafikiria venye wewe unafaa ufikirie venye uko kwako.
Ati kuna wengine nimeacha home.
Wanafaa ufikirie
Wenye nimeacha
umeacha watoto
venye utakuwa na
home,
wangapi home?
kwako.
mbona huku
Wacha kuingilia kwa
Umeacha watoto wangapi home?
usaidie wenye umerogota huko kwa Waluhya?
brother yako. Usiingilie kwa brother yako, unafaa ukuwe ufikirie venye wewe utakuwa na kwako settle. Si kuingilia kwa ndugu yako.
Mimi niko sawa, niko na mali.
Ndugu yako ako na yake, yeye ameshaoa, wewe uko na mali gani?
Niko na mali nimegaiwa. Wewe umegaiwa nini?
Mali gani? Utakuwa na mali, ukuwe na mali na una ndoa.
Unadhani hii ya kalisi amepewa na babangu ndio atakupea?
Niko na duka nimejiwekea.
Ukuwe na mali lakini una ndoa.
Niko na
Eh?
Duka gani?
duka nimejiwekea.
Kuwa na ndoa yako ukatulie kwa
Na hiyo
Duka gani?
ndoa yako.
sijategemea family.
Haya, hujategemea duka yenyewe yenye unashinda ukitajiwa duka hapa
Sijategemea family, hiyo nimejiwekea na mimi mwenyewe.
Wacha kuingilia ndoa ya brother yako, inakuumia nini?
imekuliwa yote imeisha. Mimi imebakia kuhusu wembe hiyo na chumvi.
Huyo amekula duka ya brother yako yote imeisha.
Huyu amekula duka ya brother yangu yote imeisha.
Ya inamuhusu nini?
Eh?
Inanihusu juu huyu ni bro yangu na ataishi kukua bro na utaenda.
Kama yeye hakupendi.
Hakuna mahali anaenda.
Kuna upendo ile ya damu. Kuna upendo ile ya damu.
Hakuna mahali anaenda. Huyu ni wangu mpaka mwisho.
Sasa
Mpaka mwisho na mtangoja mpaka mahali niliwaambia mtangoja.
Angekuwa anakupenda angekuwa anakutetea kwa vitu zingine, lakini hakupendi juu ya tabia zako.
Mtangoja. Simwachi.
Huyu ajaribu akanyaga Unaona mimi mwenyewe ajaribu kukanyaga kwetu huyu.
Na usijaribu kunushia mdomo tena. Ukinushia mdomo tena, wewe ni mkubwa wangu lakini naweza kugonga saa hii.
Ajaribu kukanyaga kwetu.
Naweza kugonga saa ukinushia mdomo tena.
Ndio Jaribu, jaribu.
Ukinushia mdomo tena. Wewe ni mkubwa.
Ajaribu kukanyaga kwetu ndio utajua huyu.
Wewe si mkubwa wangu.
Si lazima.
Takupiga.
Si lazima
Kosea bibi yangu heshima tena.
Si hata si lazima.
Si lazima.
Nakwambiaje? Unapoteza wakati mama.
Si lazima. Juu wewe hauna kwako, unafaa ukuwe na kwako.
Uende mapema.
Ndio ukuwe kwa ujua uko kwa mother in law uite kwako, lakini wewe una kwako.
Sasa acha niulize.
Mbona unaingilia ndoa ya brother yako kwa nini?
Ya, mi sina kwangu, but wacha nikwambie
Aje.
Hebu
Hata umejikalisha, hiyo maisha
mi sina kwangu.
tutulie kwanza.
ujikalisha unaona iko sawa.
Mam, nataka unyamaze kwanza Belinda.
Wacha.
I want you to tulia kidogo, okay? Wewe uko na kwenyu, si ni kweli?
Yes.
Watu wa kwenyu wanajua umeolewa na huyu jamaa.
Eh, wanajua. Hata mpaka wanajua tuko na mtoto.
Na in fact hawana shida.
Kwani hao watu kwani hawana adabu, wanakaa tu
Eh.
Walikuja kuona, ngoja wewe.
wewe, wanakaa tu wewe.
Walikuja kuona mtoto.
Mtoto mimi nimeshaenda naye nyumbani, mama akamuona.
Okay.
Eh.
Amewabariki.
Ametubariki.
Okay.
Kasema tuishi na amani. Sasa huyu anakuja mume leo anataka kufuruka ndoa.
Mnaishi na amani na nani? Na nani? Mnaishi na amani na nani?
Unataka kufuruka ndoa yangu aje?
Mnaishi na amani na nani?
Bwana yako inakushinda ufuruge yangu.
Hii tutafuruga hii tutafuruga hii hata isafurugika nakwambia.
Hautafuruga na tutaachana, hutawaisikia tumeachana.
Nakwambiaje hii hata isafurugika.
Itakuuma tu mpaka hautawaisikia.
Nimekwambia hivyo.
Hebu sasa niulize Njeri, kwa nini wewe you are bitter? Kama yeye anataka kukaa na yeye na ako happy na wanasaidiana, shida iko wapi?
Muulize.
Wanasaidiana nini? Kusaidiana ni kulea watoto wa kurogota rogota watatu wa wenyewe.
Inamuumia nini?
Kwani bwana yako wako?
Inamuumia nini? Na nilipendwa na hao.
Bwana yako mwenyewe, mwenye hawa watoto na unaweza pata ni baba tofauti.
Eh? Sasa tuende tu kwa mmoja atakupenda na hao watoto wote.
Kwani wako wapi? Ndio nakuuliza, kwani
Hao watoto
Eh,
wako wapi?
wote, hao watoto
wote. Wote utapeleka
Ukiuliza mwingine mwingine
wote, hao watoto wote unasema, hao watoto wote unasema ni wangu.
wapi wote? Watalelewa na nani?
Hao watoto watatu
ati ni wako.
Eh.
Ati ni wako.
nilimpata na wao. Si niliwapata naye?
Si ndio?
Nakwambiaje?
Ni wangu.
Itakuuma.
Nakwambiaje?
Hutaisikia
Ni wangu.
Ng'ang'a,
Na simuachi.
tumeachana eh.
nakwambiaje?
Eh?
Watoto ni
Hizo madawa zako
Ataendelea
wangu sasa. Na
umepewa kidogo
kukupenda na hao
mimi ndo niko.
kidogo, sitaisha nguvu.
watoto.
Na utarudi home ukiwa mguu tupu
Huyu nimekwambia huyu ni wangu na
Madawa.
bila
hatuachani na
Nataka
Cha
hata chochote.
mtangoja.
tusikizane.
maombi.
Hebu kidogo.
Hakuna cha madawa hapo.
Hebu tulia kwanza. I want us tusikilizane, okay? Mkiongea over each other hatusikii chochote na hatutaenda pahali popote. Give each other time to talk, okay Belinda? Mupatiane time wewe na Njeri because I cannot hear what you are saying.
Yeah.
Najua kila mtu hapa anaumia, lakini tuko hapa kusuluhisha maneno, si ni kweli? Yes, Ng'ang'a. Wewe ndo uko na ndugu wengine apart from Njeri?
Kuna wawili. Si ndo wamepata hiyo mali. Sisi wakubwa wangu.
Wakubwa wako ama wadogo? Wewe ndo wa mwisho?
Mimi ndo wa mwisho.
Wewe ndo last born kwenyu?
Mimi ndo last born.
Okay. Na mama yako saizi hakutaki nyumbani.
Anitaki home.
Mzae ako around?
Na nishakubali. Mzae alidedi. Si ndo alimwachianga hiyo ploti?
Oh, wewe hukuachiwa chochote?
Nothing, hakuna. Ni shamba tu huko home.
Kwa nini? Oh, uko na shamba home.
Hiyo kahawa.
Okay. So uko na shamba home.
Niko na shamba lakini sasa madhe alisema nisiende huko. So si yangu, sina shamba huko. Mimi nimekuja huku Nairobi kujitafutia sasa.
Okay. So kuna kitu, msaidie kutoa hiyo kitu kwa macho tafadhali.
Na huu watu mavitu ziingie kwa macho hata na hizi makisirani zako.
Msaidie tu.
Na itaingia na bado haijaingia.
Haiwezi ingia, lazima itoke kwa jina la Yesu. Itatoka.
Yeah, msaidie tu. Shat pole pole.
Natoka. Mbona tafuta hiki kitu.
Nitumie tu handkerchief.
Hata kutoa hujui. Wacha nikusaidie.
Wa kuna kitu utatoa
Acha
Sinakwambia nyinyi hakuna kitu
hapo.
nitumie handkerchief tu.
Hebu.
mnajuaga.
Aishatoka, ishatoka hata.
Iko wapi? Hebu.
Mimi sijui lakini
Hebu. Bado. Shikilia hapa. Mama iko kwa hii handkerchief.
Sioni.
hiyo zimetoka.
Ikikusumbua tu utaambia.
No, I'm good. I'm good sasa.
Yeah, but nimeiona tena.
Iko tena?
Iko hijatoka. Wacha nikusaidie wewe, hakuna kitu mnajuanga. Sina mwakwambia. Ng'ang'ana kwambiaje? Huyu ataenda na tuache tu na wewe.
Wewe ngoja utaona tu watu wakiachana. Tuwezi.
Ikura.
Itarudi ndani.
Imenini.
Bado iko. Unaisikia?
Okay, tukae tu.
Itatokea kwa machozi.
Itatoka tu.
Nisi
Kaa haijatoka.
Uko sawa lakini?
No, I'm good, yeah.
Okay. Sasa wewe niulize, huoni kama unafaa upatie brother yako, yeye ndo last born kwenyu, si ni kweli? That means kila mtu anamtakia mema.
Kumtakia mema, tunampenda sana juu ndio mdogo wetu, lakini kenye ilikuja kuharibu ni huyu mwanamke huyu.
Okay.
Juu Ng'ang'a hakuwagi na baba, hata tulishindwa hiyo alitoa wapi. Na ndio uliona mpaka baba yetu akikuja kufa WANJIKU, alisemaga broti ni yangu, wengine wakagaiwa kila kitu ya yeye alipewa nini ya nini saba ya usago, ndio akaage na mama yake wapi? Huyo mama yake ndiye saa hii amemkataa. Huyo mtu ako na life kweli?
So alipatiwa shamba ya nyumbani ndo akae na mama, amchunge in her old age.
Akae na mama. Ehe, na hamchungi kuchunga, anakuja kuchunga huyu mama na watoto watatu.
Una expect mimi nichunge mama?
Utamchunga.
Wewe umeishi hapa Nairobi. Kazi yako ni kukunywa, si ndio? Hiyo ploti sinasikia unataka kuuza.
Haya, nitauza na Elimina kunywa.
Nasikia unataka kuuza. Watoto wako umewacha home, si ndio? Madhe ndio wanaoangalia. Unasema mimi nafaa kwenda home nichunge madhe juu ya shamba, nikuchungie mpaka watoto wako. Kwani mimi ni mjinga?
Watoto wa, haya, mimi niko na watoto wawili.
Yeye ndiye anatafuta. Atafuta tio mtoto.
Ama tuende na bibi yangu ndo tupate shamba nikuchungie
Ng'ang'a WANJIKU.
Haiwezi kuwa.
watoto wako.
WANJIKU, niko na watoto wawili. Hebu uulize niko na watoto wangapi? Anasema ni wa saba.
Sema watoto
Ako na watoto wangapi?
Mimi kuona huyu anaonanga mimi watoto wa saba.
7. Home si uko na watoto.
Yes, watoto.
Kwani ni kitu anakuwekelea?
Mimi nakunywa nasaidia mama. Wewe pesa ya mwisho kutumia mamako ni siku gani?
Anakuwekelea?
Huyu mama yako.
Madhe si anapata do za kahawa.
Hata akipata anakuhitaji.
Kunihitaji tunaongea kwa simu.
Mnaongeanga hata siku hizi kweli hajakuja kuona mtoto?
Kutoka hiyo time aniambie nisiwahi kanyanga home, hatujaiongea. Lakini before then tulikuwa tunaongea.
Mlikuwa sawa.
Tulikuwa tu sawa, nikipata 100 namtumia ya sukari.
Okay.
But saa vile nilimwambia mimi nimepata bibi, hapo ndo issues zilianza.
Huyu ndiye anaharibu maneno.
Huyu kwanza.
Huyu ndiye anaenda kuchocha.
Huyu hapa.
Sina kuambia hii ni shetani.
Huyu ndiye anavunja kila
Wacha nikwambie
Shetani tu.
kitu. Acha
Hata
Ng'ang'a.
hata mama, hata ndiye ameweka maneno kwa mama.
Mimi si haribu. Wewe wacha nikwambie wewe mwanamke, usiniambie huyu,
Okay.
Umeingisha mpaka kwa mama maneno kila kitu.
usiniambie huyu, acha nikwambie. Mimi Ng'ang'a, mimi unasema naharibu, naharibu juu nakupenda.
Nitasema ukweli, sidanganyi.
Kama sikupendi, siwezi ongea hivyo.
Unampenda unamsaidia na nini?
Lakini huyu hata sijui ni huyu, sijui ni nani huyu.
Wewe upendi brother yako.
Mimi nakwambiaje?
unajua mapenzi ni nini?
Huyu ni
Ungekuwa unapenda brother yako usingilia ndoa yake.
nakwambia naingilia juu naona wewe unamtupilia mbali, nakwambia.
Unafaa kuheshimu ndoa yake. Unafaa hata upende kale katoto kenye kamepatikana unaweza kaita auntie.
Katoto kagani?
Sasa kama mnachukia mpaka katoto kadogo, baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Katoto kagani? Ng'ang'a.
Sasa mnataka mseme ni sasa mwingine Eh?
Kama ni katoto kama kang'ang'a angikaita mamangu.
Wakifika na tukizaa mwingine je?
Sasa ningesema huyu mamangu hawezi enda paha.
Na tukiongeza mwingine
Sasa mtu amekuja na watoto kwenyu watatu. Na ni mama mzee.
na ameshawazalia.
Watoto wenyewe hata wengine wameoleka.
Si ameshawazalia? Ameshazaa.
Utamuitaje? Huyu nitamuita mama yangu ama nitamuita sister yangu ama nitamuita bibi ya ndugu yangu? Na ni ndugu yangu ya yule mdogo.
Muite bibi yangu.
Wanachukia mpaka katoto kenye kameletwa hii duniani.
Hata ukikosa kumpenda.
Hamtaki watoto wa huyu mama?
Hatumtaki wote, ng'ombe na kamba yake hatuitaki.
Sasa hiyo mtangoja.
Na yeye mwenyewe aliambiwa
Hamumtaki kwa maisha yenu.
Hiyo mtangoja.
Mlikataa na nimependwa, hakuna mahali popote
hatumtaki.
Na by the way,
mnanipeleka. Mtanipeleka wapi?
Kupendwa
mwambie
Hata kama si
kupendwa hiyo.
tu
kanyaka boma. Sinaweza kosa kanyaka hii boma na niishi kwenye niko. Kwani maisha hii itaendelea?
Juu unajua kenye unataka ni kuharibia huyu life, si ndio?
Eh? Hata mnaongea vibaya na kwanza nimewazalia mtoto.
Ndio nakwambiaje?
Simewazalia mtoto kwa hiyo familia yenu. Ningekuwa sijawahi zaa mngesema anakula brother yetu na hajai mzalia mtoto.
Unajua kenye unataka for now ni kuharibia huyu life.
Lakini nimeshawazalia mtoto. Si mtoto wako?
Na wakamkataa.
Na mbona mnakataa mtoto? Mtoto mpaka kiumbe cha Mungu mnakataa.
Sisi hata hatutaki. Wacha nikwambie hawa ndugu zangu wengine wamesaa.
Aje?
Kama huyu mimi mwenyewe nimesaa.
Wewe mwenyewe uko na watoto.
Ni mtoto mgani mtoto mwenyewe kama anajiita jina ya kwetu, huyo ni tunajua yes.
Mbona mtoto wa brother yako mpendi?
Lakini huyu tunakuja kule tunajuaje kama ni baruti tumeletewa?
Kama mlikataa jina, kama mlikataa kuweka jina, mlikuwa mnataka aje? Mlikuwa mnataka tufanye aje?
Tuanze kusema mtoto alizaliwa.
Tungeita jina gani?
Sasa niulize Njeri, ngoja Njeri, wewe ndio umetumwa hapa na your family uongeleshe brother yako.
Mimi nimuongeleshe na anielezee vizuri kama huyu ni bibi juu sisi hiyo lugha
Na hata huyo brother yako hatapenda mambo yako. Taki.
So does this mean why your mother and your other brothers mnakaa chini mnazungumza kuhusu mtoto wenyu mdogo?
hatusikizani nayo. Yeah. Atuambie huyu ni nani ndio nifikishe ripoti kamili.
Mtoto ana hatia, mtoto mdogo.
Mulimuinvite kwa hiyo, ngoja, hebu muli-invite huyu kwa hiyo discussion yenyu, mumwambie alete Belinda muongee, ama tu nyinyi mnamsengenya huko alafu unakuja hapa kumuingililia.
Huyu mimi ni asikagi hata sometime mamu ananiambiaga. Si unasikia akisema anaongeaga na mamu? Hiyo ni uongo. Ameniambia hasikagi simu yake. Na mimi juu anasikaga yangu, nikasema wacha nimuite. Tulikuwa na yeye pale. Si mimi nikajua nitapatana na lazima akuje tupatane na huyu. Ndio anielezee huyu ni nani mbele yako. Juu sisi hatujui huyu ni nani.
Lakini si ashakueleza huyu ni nani?
Heshimu brother yako.
Si
Huyu ni brother yako mdogo, unafaa kumheshimu.
Kwa nini hamtaki kuheshimu?
Hufai kumuingilia sana ndio juu ameoa. Kwa nini? Kwa nini mnamuingilia?
Kuoa gani?
Eh?
Kuoa gani?
Kwa nini mnamuingilia mpaka hata mtoto mwenye amewazalia hampendi?
Ng'ang'a, Ng'ang'a, life yako imefika hapa. Life yako imefika hapa Ng'ang'a.
Mnakataa kumuita jina.
Na venye wanawake wako wengi huku.
Haje.
Wanawake ni wengi lakini napenda huyu.
Wameshinda choo. Wengi kuliko
Na
Hao wengi hakuwa nawaona, si alikuwa anawaona.
choo.
hivyo mnakaa chini mnaniongelelea.
Mbona akanichagua mimi na tukaelewana tukapendana?
Huyu Sete Hopa ya watoto watatu ndio
Hiyo itakuuma ng'ang'a,
Na
unakuja kuleta kwetu.
itaendelea kukuuma.
acha nikwambie nje, ukijaribu tena
Sete Hopa ndio unakuja kutuletea.
Itakuuma.
Hey.
kumnyima heshima yake nitakugonga na hii ni ya mwisho
Wewe ndio utafute ndoa yako
Nakwambiaje?
nakwambia. Hii ni ya mwisho nakwambia.
Nakwambiaje? Sete Hopa watoto watatu.
Hii ni ya mwisho nakwambia, nakuonya.
Ati wewe unasaliwa wanne.
Wewe enda kwa ndoa yako.
Nakuonya tu dada yangu.
Mtu ameanza
Utulie.
Nakuonya tu wewe.
unanionya after kunionya utadu utafanya
Nakuonya tu. Usijaribu kukosea bibi yangu
Yako imekushinda.
utafanya bibi.
heshima nikiwa hapa.
Imekushinda.
Bibi huyu ni
Nikiwa hapa umkosea
Utajifunza brother yako.
kama mamako bwana. Huyu ni kama mamako.
heshima nikiwa ni sawa, ni kama mamangu ananilea vizuri.
Si hata eri ukikuja
Ananilea vizuri kuliko kama mamangu.
Konda.
kwangu niambie sister nitafutie tu hata kama ni rafiki
Na Yesu upate mwenye anakupenda hata wewe uishi.
Unilee,
yako.
Mama kidogo.
unilee.
Eh, nikikutafutia hata kama ni rafiki yako.
Unitafutie rafiki yako au unakuanga nao wachanga wakunywa tu pombe huko.
Karafiki kasuri. Si Sete Hopa, Sete Hopa kama hii sasa si eli waje wasangaa kuliko
Wivu itakumaliza
Hakunywi pombe,
Sete Hopa kama hii.
ng'ang'a.
Ya watoto
hakunywi pombe, anaenda
Wivu.
watatu.
kanisa. Wewe mara yako ya kwanza ya mwisho kwenda kanisa ilikuwa lini?
Kanisa gani? Kanisa ya kukufuta na madawa ndio hiyo kanisa
Sunday.
Wewe ni
unasema?
Sunday wewe ni
kutangatanga tu, hauna
Eh?
kwenda huko Chang'aa,
msimamo.
Kanisa ya kukufuta na
Hauna msimamo wa
sijui wapi
madawa.
maisha.
huko Busa.
Saa hiyo ona venye umekonda kama usi.
Ni sawa nakonda nikitafutia watoto wangu.
Hauna maisha.
Kama usi. Eh?
Natafutia watoto wangu.
Hii nguo ng'ang'a ukikuwa umevaa inakutosha kitambo. Saa hii ukivaa inakaa kama inahangiwa.
Wewe ilikuwa
Hili unaniambia,
Heshimu ndoa ya brother
inakutoshea?
alafu niambie una bibi.
yako.
Bibi mgani wa kukuogondesha?
Heshimu ndoa ya brother yako.
Ndoa gani? Huyu hana ndoa.
Ndio maana wewe una ndoa. Ndio maana unaingilia brother yako kwa nini?
Nimekwambiaje wewe mama wewe mama nakwambiaje?
Na tunaendelea kuishi.
Huyu hana ndoa, wacha nikwambie.
Kuna watu wameolewa mahali wameishi town.
Ati ndoa gani?
Hata wengine walikataliwa na wazazi na wameishi.
Sasa wacha nikuulizaje, wacha nikuulizaje, wacha nikuulizaje.
Wameendelea kuishi na maisha na inaendelea.
Wenye wakiambia wako na ndoa watokelezee, utakuwa mmoja wao.
Yule mtoto mwenye mlimchukia wewe mkaona muita jina si yako, na Mungu ataendelea kumlinda, ataendelea kuishi.
Akuwe alipokuwa, sisi hatutaki kujua.
Umesikia?
Akuwe akose kukua, hiyo ni yenyu.
Mungu ataendelea kulinda huyo mtoto, hiyo ni kiumbe cha Mungu.
Hiyo hata hatumjui huyo. Hata wewe hata wewe kwanza
Hata mseme mjui.
Hata mimi semeni
nakujua kukuona
Mzee wangu
hamjui.
by mistake na macho.
wako hapa, yeye ndiye anajua. Umesikia?
Na acha nikuambie, acha nikutume. Si mlikuwa mnaongea huko?
Unitume wapi? Tumeongea, tumeongea.
Mlikuwa mmeongea, mmeitana mkaongea, si ndio?
Ehe.
Wewe ndio umeharibu kila kitu.
Na sikuwa, si ndio?
Hebu wewe nyamazie wewe mama. Wewe nyamazie wewe.
Umeharibu kila kitu. Hata si mama, wewe mwenyewe ndio umeharibu.
Kwani utafanya nini?
Hata nitafanya?
Utafanya nini ikiwa hapa?
Tupatie nani chance.
Nitafanya nini nikiwa hapa?
Ng'ang'a, ongea. Ongelesha dada yako.
Kwenye ulikuwa huko mlikuwa mmekaa. Nataka kuambia hivi. Waambie mimi sitaki mambo na familia yenu. Kani kuachana, family waachananga. Hata mnaweza kufa na nikuwe ngoja niko peke yangu.
Unaachana. Haya, mimi naweza achana na wewe lakini mamako.
Si mshasema hamtaki huko.
Mamangu.
Mimi nishaamua niko na bibi. Na by the way kuna shamba nanunua. Na hiyo najenga huko.
Ati saba, saba. Hey.
Hiyo yenyu, kaeni na hizo shamba zenyu.
Saba. Unanunua wapi?
Na ndo ujue si ati nategemea
Unanunua nini ukiwa na huyu?
Mwanamke wewe, hebu rudi kwa ndoa yako, acha kuingilia ndoa ya brother yako.
mambo ya, si ati nategemea mambo ya home. Hiyo mambo yenyu mkae hizo vitu zenyu.
Aishi na amani.
Hata hiyo shamba ya madhe.
Hiyo
Enda upee watoto wako, hao
Tusikufanyie tukuelewe.
hebu kidogo niulize swali, something I've just noticed.
watoto wako wenye wako home.
Naona hapo umejichora Wamboi. Wamboi ni nani?
Wambui ni madhe.
Wamboi ni mathe. Hebu tuonyeshe hata pale.
Nampenda sana.
Tuonyeshe pale kwa kamera. I can see.
Unampenda na huongeagi na yeye.
Amechora tattoo ya Wamboi. Well, that is your mother.
Yes, my mom.
Okay.
Nampenda sana, bado nampenda lakini
Unampenda na huongei na yeye siku hizi.
Mtu wa vikwazo ni huyu hapa.
Mwenye unapenda, si unafaa kuongea na
huyu ndo shetani.
Huyu hapa hivi.
yeye? Huyo mamako ndio unafaa kumsikiza, unamchora paka kwa mkono. Unafaa kumsikiza akisema kitu.
Wewe si ndio unaenda kukoroga mambo yote, kila kitu.
Nimekoroga.
Wewe ndio unaenda kwa waganga ukienda kuharibu maneno, si ndio?
Nimekoroga unioe. Mimi nimekoroga ng'ang'a
Wewe unapeleka kwa
Wewe
unioe.
waganga.
saa hii huna bwana. Si ungekuwa huko home.
Nimekoroga juu hapa hakuna njia.
Ungekuwa huko home.
Ndio unaenda kwa waganga, unaenda kuharibika
Hii nyumba ni mimi ningekuwa
Hii ni njia
kuharibu maneno, si ndio?
nishaachiwa.
poteza hii.
Sio tunaenda kwa njia ya Mungu,
Acha nikwambie.
Umeachiwa nyumba instead uende ukae huko home kuna watoto wako huko wengine, unakaa tu na watoto wawili wenye umepata Nairobi, instead ukae na watoto wenye umepata mpaka ushago.
si hatuendaki kwa waganga.
Hao watoto unasemaga.
Wanalewa na mabwana wenye ulikuwa
Hao watoto unasemaga unashinda uliniharibia kwa ule mtu wangu hata niko na watoto wengine usago.
Hakuna cha kuharibiwa. Umeocha, umeochia nani?
Fanya hivi, hao watoto
Kweli lazima
Nilikuharibia mimi.
nimekupea, sawa?
usemwe.
Nimekupea hao watoto. Uende ukae nao kama uletee huyu
Umpe kama nani?
Mimi
Yeye ndiye aliwazaa.
aongeze familia ikuwe kubwa
niko na watoto wangu.
Yeye ndiye alizaa, yeye ni
kubwa juu
Niko na watoto wangu na
baba ya watoto.
unaona wewe unapenda watoto sana, unaenda kurogota
nawapenda na sitaki watoto wenyu.
Wewe ndio ule mizigo zako zote pamoja.
paka wa kabila wengine wenye sijui. Enda uongeze pamoja na hao unasemanga.
Siwezi kulelea mizigo yako.
Mi watoto wangu ni hao wako hapa Nairobi, sawa?
Umejaribu, sasa huwezi
Si unaona hata mimi
Unakwambiaje?
pata bwana.
sijui kumbe uko na wengine huko.
Huwezi pata bwana sasa hii.
Tunadhania ni wawili na kumbe ni wa
Wenye niko na yeye, mwenye niko naye ni
Umejaribu, utampeleka wapi?
saba.
urafiki. Mimi niko na urafiki.
Utampeleka home.
Mimi
Utampeleka home.
Unajua sasa wewe ndio umekuwa mama kuniliko.
hata sitaki ndoa.
Wewe ndio umeshakuwa mama kuniliko.
Mimi nataka urafiki na ndio niko nayo.
Wako huko wengine na uko na wawili wa saba wote.
Wewe mama, wewe mama,
Ushajaribu Jerry,
Hata siri imefanya
wewe mama nakwambiaje?
ushajaribu.
nimeshajua leo.
Wewe mama nakwambiaje?
Kumbe.
Hebu nyamaza. Nyamaza nakwambia hivyo. Eh, hakuna pahali unapelekwa na huyu.
Sasa watoto wa saba, hizo ni ndoa saba. Hizo ndoa saba utarudi kwa ndoa gani?
Yenye tu nitaenda kwayo. Lakini wewe
You are too late.
Na nani atakubali?
kwenye tu nitaenda.
Nani atakubali umlelee?
Lakini wewe hapa.
Saba.
Hii ni njia
Mimi
Watoto saba
poteza.
nadhanianga ni wawili, kumbe nimeshajua leo.
Hii ni njia poteza ng'ang'a.
Kumbe wewe ndio umeharibika kabisa.
hata yangu ipotee.
Ulikuwa unadhani ni watoto wawili kumbe ni saba.
Sasa.
Sasa wewe ndio mama mzee. Wacha hata mimi. Mimi niko na wanne.
Hebu niangalie kutoka juu.
Wanne na wasaba na amezeeka.
Niangalie kutoka juu mpaka chini. Uniambie mimi na wewe mzee ni nani?
Hebu chagua ndoa moja urudi ukatulie.
Hebu niangalie. Hebu cheki, niangalie kutoka ama nisimame unione.
Wacha tu hivi utulie. Wacha kuhangaika hangaika hivi.
Hebu nione umama.
Eh?
Umama iko wapi?
Hata wasemeange ni bibi ya fulani. Hata moja tu hivyo ende utulie.
Umama. Hebu simama wewe.
Nisimame nini?
Nione kama utakuwa straight.
Wewe umezeeka.
Uniseeka, umeniseesa.
Rudi kwa ndoa yako.
Nimesemaje umeniseesa?
Chagua hata moja hivi urudi.
Na kwa umeniseesa. Nakwambiaje Ng'ang'a? Unaona huyu?
Na
Watoto wa saba,
Huyu, huyu,
ukijaribu kunikoi
wa saba
huyu,
na
wote.
huyu, huyu.
tutapigana sasa.
Eh?
Ona.
Wewe wacha mchezo.
Msipigane, msipigane.
Tutapigana.
Ni vile tu bibi yangu ako hapa.
Bibi
Tafuta ndoa yako ende
Bibi yangu ako.
yako mgani?
ukatulie. Wacha kuharibu ndoa ya brother yako.
Bibi mgani? Bibi mgani huyu?
Usijaribu kunikosea
Huyu ni bibi ya
Heshimu ndoa ya brother yako.
heshima.
mgani?
Usijaribu kunikosea heshima mbele ya wabiba Rigu.
Nakwambiaje? Nakwambiaje?
No.
Unaleta vita juu umejua wewe una ndoa ya msimamo.
Nakwambiaje?
Ndio maana unaleta furugu, si ndio? Si uchague hata moja urudi kwa hiyo ndoa.
Na stop kama ndoa ni
Huyu ndo nataka.
Watoto wa
kama hii.
Huyu ndo nataka.
saba.
Na ndo wangu.
Kama ndoa ni kama hii,
Eh?
Na ndo wangu.
sitaki. Sawa?
Sitaki. Wewe endelea kukaa
Sitaki.
Enda ulee watoto wako saba.
Kama ndoa ni kama hii,
pachola na watoto wako
Enda ulee watoto wako saba.
sitaki.
endelea kukaa pachola, sawa?
Eh, nimekwambia
Lea watoto wako saba.
Ulea watoto wako wa saba wa peke yako bila mwanaume mwenye atakusaidia kulea.
Hmm? Wangu ni wawili.
Utaolewa na nani?
Enda walee wote.
Unaona wangu ni
Kama
Utaolewa na nani?
wawili.
umegawanisha
Labda uende huko kwa club.
Kwa saba, toa hao wengine umeongezewa hao wengine ule, sawa?
wengine umekaa nao wawili, wengine umewatupanisha. Chukua wote waweke pamoja na walee. Umesikia? We,
Na
Na
heshimu ndoa yangu.
usinisukume.
Wacha
Huyu
usijaribu kuguza bibi
mchezo yako.
hata nisijaribu.
yangu.
Huyu nani?
Hebu
Usijaribu, tutapigana.
Wacha nikuleta mkono uone.
ajaribu kunigusa, ajaribu kunigusa,
Tutapigana sasa.
Jaribu
Tutapigana sasa.
ajaribu kunigusa
kuleta mkono
Acha heshima ishe.
hivi.
Acha heshima ishe.
Nakwambia hivi, wacha iishe.
Acha ishe.
Kwani ikiisha unanipeni?
Ndo huyu hapa.
Sha.
Ndo huyu.
Kama umekosa kuheshimu, umekosa kuheshimu mamako.
Ndo huyu. Acha ishe. Acha heshima ishe.
Rudi kwako bwana.
Wewe usinisukume wewe, usinisukume, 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 nimekwambia hivyo, sawa?
Ndoa saba. Ndoa saba. Tuchagua hata moja hivi urudi. Kwangu utaleta mchezo.
Sawa? Sawa?
Utaendelea kula tukiishi na amani.
Na wewe Ng'ang'a, nimekwambiaje?
Umesikia?
Nimekwambiaje Ng'ang'a? Eh? Mi si mamako mwenye nakupembelezanga, sawa?
Koma kabisa.
Hebu ajaribu kunigusa.
Hata ndio umeingisha kwa mama maneno.
Eh,
Umefanya amechukia kijana juu yako.
na bado, na bado, na bado.
Huyu mchawi, mwanamke mchawi.
Huyu anaenda kwa waganga huyu.
Mchawi ni huyu. Wacha nikuambie, mchawi ni huyu.
Huyu unaita mchawi.
Eh,
Watoto wa saba, hizo ni
Huyu mchawi ndo
nakwambia
ndoa saba.
napenda.
Chagua
Huyu mchawi
mchawi ni huyu.
moja uende ukatulie.
ndo napenda.
Eh? Na wewe nakwambiaje, wewe mama?
Sawa? Chagua hata moja uende ukatulie.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Usianze kurusarusa, sawa?
Ha? Wacha kukaa ukitangatanga.
Sawa?
Unakuja
Ona tabia
Usianze kurusarusa.
kuingilia ndoa zetu.
yako, tabia yako inajulikana.
Ha?
Eh?
Tabia yako
Tabia yako ni mbaya sana.
Inajuli. Haya, area mimi
inajulikana, tabia ya club.
Wewe, wewe,
najulikana.
Tabia ya club,
wewe koma.
Mimi na wewe watoto wangu wamekuwa.
unakuja kuleta tabia ya club.
Wewe mwenyewe utatokelezea wapi?
Koma.
Ujaibishe mbele ya watu, ujaibishe mbele ya watu.
Utatokelezea wapi? Ndio nakwambia,
Chagua hata ndoa.
Tabia yako ya club inajulikana.
wewe utatokelezea wapi Ng'ang'a?
Chagua hata moja uende utulie.
Inajulikana tabia yako.
Tulia kwanza.
Hey.
We mwanamke we.
Wale watoto wako waweke pamoja wale.
Huyu ni brother yangu, uache niongee, sawa?
Sasa wache nini?
Na wewe nakwambia.
Hautamkalia saa zingine nikiwa hapa.
Nataka what we are going to do, what we are going to do, I'm going to cut this here kwa sababu sasa sitaki mpigane na najua wewe ndio umejifungua, so you need the energy.
Vitu zingine hata mimi nitakataa. Sawa?
Si ni kweli? Angels, we are coming back right now. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.
Lakini huyu.